Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Kwamba mimi siwezi kukulelea mwanao. Mimi. Eh? Na mbaya zaidi ananiambia eti hizo pesa alizotumia kulipia hilo gari ni za kwake. Kwa hiyo yeye na mwanae ndo wana haki ya kupanda hilo gari.
Yaani kweli shemeji Jessica anaweza kufanya kitu kama hichi? Mbona kama siamini Mr. James?
Endelea kutokuamini. Endelea hivyo hivyo. Siamini. Kwa kuwa nyie malaika sana.
Mimi sikujua kama ni jambo kubwa kiasi hiki. Naomba mniache nilifanyie kazi.
Vipi? Mbona jamaa ameondoka kama mshale? Kuna tatizo gani?
Nakwambia nimewasha moto hapa, naondoka naenda kupambana naye huko huko.
Ah, Linda. Haya, hebu niambie sasa tunaelekea wapi? Maana siku yangu yote leo unaona kama umeichukua wewe.
Bwana twende kwanza, mimi ama mengine nitakwambia baadaye.
Zile habari nyingine vipi?
Unanichelewesha bwana, twende.
What is the value of x if 2x plus 4 is equals to 8?
The answer is... Let me think. Or can I use another solution rather than this one?
Yeah, the advantage of being taught more than one solution is to help you give you different options while approaching different questions. So if one solution fails, you can always use another solution.
Mother and daughter. Leo nina furaha sana kwa sababu kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo wakati wote mambo yatakuwa safi.
Hey, mshakubaliana?
Yes. Yeah, amesema nimpe siku 2 kwa ajili ya kukamilisha malipo. Kwa hiyo wakati wote tutakuwa tupo safarini.
Thank God. Yaani mimi nafurahi tu kwamba sasa hivi kila kitu kitaenda sawa.
Vipi, mbona Tandi simuoni hapa? Yuko wapi?
Hajarudi kutoka shule. Alafu unajua sasa hivi nimegundua kwa nini yule mtoto ana tabia chafu eh? Kaja hapa mama yake leo. Kanitukana, kanisema, amenitamkia maneno machafu ambayo mimi sijapenda hata kidogo.
Lakini silikuwa mpitie Sharon shule na kisha umpitie na yeye. Sasa kimetokea nini?
Baba Sharon. Sharon na Tandi wanasoma shule tofauti. Eh? Mazingira tofauti. Kwanza yule Tandi ameshazoea kwenda na kurudi shule peke yake. Atarudi muda anaotaka. Kwanza nilikuwa nafanya homework hapa na mtoto. So as I was telling you, you can use one solution if the other fails. So let's continue with what we were doing. Endelea.
Tandi, mbona unatembea kwa miguu?
Mama mkubwa alinipa nauli ya daladala.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata shuleni haukwenda na gari?
Hapana.
Kwa nini? Anyway, mwanangu samahani sana. Nakwambia hivi, swala hili halitotokea tena, ni mara kwanza na mwisho. Nitakwenda kupeleka shule mimi mwenyewe kama siku zote. Sawa sawa.
Sawa.
Samahani sana mwanangu, eh? Naomba nifungulie geti.
Jordan, unaona unalindana na watu wako, si ndio? Eh? Sasa mwanangu habaki hapa hata dakika 10. Tandi twende.
Sikiliza Linda, Linda sikiliza, sikiliza Linda. Hebu naomba unisikilize. Ndio kwanza nimefika hapa na nimekuja kulitatua jambo hili hili Linda.
Utatuzi ninao mimi. Utatuzi ninao mimi Jordan. Kama yeye kasema mimi nimekimbia majukumu, sasa nimeyafuata. Naondoka na mwanangu.
No, no. Nisikilize. Kumbuka Tandi hapa ni nyumbani kwao. Na kama tatizo limetokea hapa, ni lazima tulitatue. Sasa ukiondoka na mtoto, atajihisi kama hana haki hapa, wakati Tandi ana haki kuliko hata Sharon.
Kwa hiyo wewe umeamua kuchukua hatua gani?
Kurekebisha hili.
Na nitafanya utaratibu wangu ule ule kumpeleka mtoto na kumchukua. Nachokuomba sasa hivi wewe Linda, nenda kapumzike nyumbani. Alafu weekend nitamleta mtoto uje kukaa naye wewe.
Jordan. Jordan, Jordan. Hivi una uhakika na hicho unachokisema? Eh? Maanake nimeumia. Yaani nimeumizwa. Nimeumizwa swa kwa alichofanywa mwanangu.
Linda, utanihukumu kwa matokeo, ila nimeahidi nitatekeleza. Sharon, nakuomba uende chumbani tuna mazungumzo kidogo. Shemeji yangu Jessica, sitaki kukuuliza ni kitu gani kilichotokea, ila nataka niende moja kwa moja kwenye pointi yangu ya msingi. Anayetakiwa kupanga humu ndani ya nyumba nini cha kufanya na nini si cha kufanya ni mimi hapa. Hakuna mwingine wa kupanga. Kwa kifupi tu, kitendo cha kutaka kuwagawa wanangu kwa kweli sikipendi hata kidogo.
Sasa kuwagawa vipi wakati wanasoma shule tofauti?
Ndio maana jukumu la kuwapeleka na kuwafuata bila kuwagawa nilichukua mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndio nilichukua jukumu. Ndio maana tunavyoniona hapa nafikiria kabisa Tandi kumhamishia shule moja na Sharon.
Hapana, hilo mimi siwezi nikakubaliana na wewe. Ukimhamisha Tandi shule na mimi namhamisha Sharon.
Hivi unaweza kunipa sababu zenye mashiko? Unaweza kunipa hizo sababu?
Ndiyo. Kwanza kabisa tabia zake mbaya. Unajua kila siku nilikuwa najiuliza, huyu mtoto hizi tabia mbaya anazipata wapi? Ila leo nimejihakikishia malezi mabaya mama yake. Mama yake amekuja hapa leo kanitukana, amenisema mimi yani sijapenda hata kidogo. Sasa ukimhamishia Tandi kwenye shule ya Sharon, si atamfundisha mwanangu tabia mbaya?
Kwa hiyo mtu akiharibika anatakiwa kuachwa hivyo hivyo azidi kuharibika, sio?
Alafu kaka Gustavo, hebu nimuulize shemeji Jessica. Hivi hiyo tabia mbaya Tandi amekufanyia siku gani? Lini hiyo? Wakati gani huo? Na kuuliza wewe. Sikatai kabisa kwamba mwanangu Tandi alikuwa na tabia mbaya. Lakini tangu nimemchukua hapa nyumbani kwangu, tabia yake imebadilika na anaendelea kubadilika. Hello? Nadhani naweza kuwa na muda. Cha msingi ni kuniambia tu maeneo gani sahihi. Okay, sasa hivi. Sawa. Kaka Gustavo na shemeji yangu Jessica, nadhani sasa mtakuwa mmenielewa nilichokuwa nikimaanisha. Si ndivyo? Alafu kama mkijua kwamba mimi ndiyo nayepanga kila kitu humu ndani, hakuna mwingine, ni Jordan tu. Si ndio? Sasa lile jukumu la kuwapeleka watoto shule na kuwafuata litabaki kuwa kwangu mimi. Hata kama Shauri ni mwenenu, lakini yuko chini yangu. Kwa hili tendo la kutaka kuwagawa sitokubali hata kidogo, Jessica. Siwezi kukubali. Siwezi. Yaani nataka nyinyi mkiondoka muanze kunipa tena mimi tabu ya kuunganisha. Never. Siwezi kukubali hata kidogo. Samahani kwa kusema hivi kakangu Gustavo. Hii tabia kutaka kuwagawa wanangu. Hii tabia hii uikome. Yes. Tabia kutaka kuwagawa wanangu ikome. Ya, ikome. Hebo?
Afu wewe ba Sharon, kwa nini unamsupport wakati unajua kabisa mimi nalinda maslahi ya mwanetu?
Katika hili yuko sahihi, kwa sababu huwezi kuwagawa watoto ukidhani wa kwako atasalimika.
Oh, please.
Kila mtoto makuzi yake yanamtegemea mtoto mwenzie aliye naye. Mtoto wa jirani yako akiharibika, usidhani kwamba tabia zake hazitoathiri mtoto wa kwako, kwa sababu wanacheza pamoja. Kwa hiyo katika hili namuunga mkono kwa asilimia zote. Yes.
Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza. Subiri, unaenda wapi? Au hii habari nyingine hutaki nikupe habari nyingine? Maana toka njia nzima tunajaribu kuzungumza, naona kama hutaki.
Hapana bwana, nimekwazika tu na mambo ya mwanangu. Niambie.
Jana bana, wakati natoka namfuatilia Jordan ile. Naenda naye akafika kwenye kigeti fulani hivi.
Akataka kuingia, lakini kabla hajaingia kwenye kile kigeti nikamwona Chande.
Chande. Chande yuko safarini. Au umemfananisha?
Kama akakwambia yuko safarini kakudanganya. Nimemuona Chande. Jordan akaingia kwenye ile geti. Kafika ndani, mimi nikachukua chombo yangu nikaipaki pembeni. Nikasema nataka nione mchezo. Nilipaki kama dakika 2 3. Jordan anatoka na mwanamke fulani hivi.
Wewe. Huyo dada unamjua?
Nimjulie wapi? Siwezi kumjua. Yule simjui, ndo kwanza nimemuona. Wamekuja naye mpaka getini wamesimama. Kabla hawajaagana bibie. Chande alikotokea. Chande huyo pap. Mtiti si ukaanza. Chande anamuuliza Jordan, umefuata nini hapa? Jordan anamuuliza Chande, umefuata nini hapa? Ngoma zikaanza. Jordan kama maskini watu, Jordan unajua hapendi vurugu. Alichokifanya akaingia kwenye gari yake akaondoka.
Kwa subiri kwanza.
Chande kabaki. Ngoja mama, tulia. Chande kabaki pale pale. Nikajua labda Chande ataondoka aje kwako. Kamkumbatia yule mwanamke, wameingia ndani.
Kwa sasa hivi hata akitokea mbele ya macho yangu hivi, yani sina imani naye hata kidogo.
Yaani nikisikia umenyanyua mdomo wako kusema chochote kile, taukata huo mdomo.
Kwa nini unamfukuza baba namna hiyo?
Hebu usichanganye na wewe sawa? Haya kuhusu, fanya nayo kuhusu, umenielewa?
Haya unayofanya sasa hivi yataendelea.
Labda nikuulize wewe mwenzangu, wewe ni nani?
Wewe mbona unaogopa sana kutajwa? Au wewe ndio sehemu ya pili ya tatizo?
Sasa hivi subiri ya polisi wanakuja kukuchukua.
Polisi? Polisi waje tu. Polisi waje tu mwenzangu.
Naomba uende huko unaposubiriwa Chande. Naomba toka. Toka nje ya nyumba yangu.
Hapa ndo safarini nje ya jiji.
Ayotani